Wakulima wa chai wilaya ya Rungwe wameipongeza serikali ya awamu ya sita, huku pongezi wakizielekeza kwa Mheshimiwa Anthony Mwantona na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe. Pongezi hizo zimekuja baada ya kutembelewa na kamati inayolenga kutatua changamoto za kilimo cha zao hilo, ambapo kamati hiyo imesikiliza kero zao na kuwapa majibu ya kero hizo.
Sasa yale yote nadhani leo kadri itakavyoweza tumekuja hapa tuyazungumze, na si kuyazungumza tu kijuujuu, tuwe na majibu ya uhakika. Haya masuala lazima ifikie mahali yawe yamefikia mwisho, ili tujue sasa hatima ni nini ama tunakwenda wapi. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amempa dhamana Waziri Hussein Bashe kuhakikisha kwamba mkulima wa zao lolote hataabiki na zao lake. Ndio maana baada haya yote kuyaleta kwetu kwa kupitia mbunge, kupitia kwangu na sisi kuyawasilisha kwake, akasema hapana, sina Jumamosi wala Jumapili, timu yangu haina sababu ya kupumzika Dodoma, na wale waliokuwa Dar es Salaam hakuna sababu. Tutaomba wananchi wa Rungwe tukutane nao Jumapili ili waje hapo wawasikilize. Ningetamani sana nyie ndio muwe wazungumzaji wakuu kuliko mimi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya na wageni wetu mliokuja kujumuika nasi hapa. Mwaka huu mwezi wa 7 nilikuwa na ziara kutembelea maeneo mbalimbali katika jimbo langu la Rungwe. Kuna maeneo ambayo nalima chai, nilipita Ujera, Masukulu, Ilima. Malalamiko makubwa ya watu ilikuwa ni chai, bei ya chai kuto kuongezeka. Nafikiri wasema ilikuwa ni 366 kitu kama hicho. Kwa muda mrefu iko pale pale. Alafu watu kulima wanachuma chai wanapeleka kiwandani. Kwa bahati mbaya chai hailipi mapema. Kipindi kile kwa natembea nafikiri kulikuwa na miezi 4 chai haijakuwa inalipa. Lakini pia nilipopita maeneo kama Masukulu pamoja na Ilima, kuna mwekezaji anaitwa Mo. Ameacha mashamba yanaharibika, lakini kiwanda chake kiko pale Chibanje, akifanyi kazi, na kuna wanafanya kazi wengine pia wako pale Chibanje wameondolewa kazini, lakini hawajalipwa stahili zao. Tulipotoka hapa tukaungana na bwana mdogo wangu mbunge wa Busokelo tukaenda kumuona Bashe. In fact nilimuona kabisa kabla sijaondoka, nikamuona DC wetu hapa. Lakini tukamuona Bashe, tukakutana naye chemba pale wizara. Tukamwambia bwana, mambo kule, mambo mengi kule, mimi kama mbunge siwezi kuyajibia. Tunaomba utusaidie, tunafanyeje? Mkuu wa msafara, na naomba nipelekee salamu zangu. Kwa kweli nimefarijika sana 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 kuwepo kwenu hapa leo. Mambo mengi ambayo nilikuwa nikiambiwa leo hapa fungukeni. Kama kuna matatizo yoyote kwenye kiwanda chetu hiki cha nani cha chai, wananiambia pia kuna shida mambo ya nani mwenye kiwanda, hali kuwepo kipindi kile Bashe aliongea bungeni kwamba kile kiwanda tunataka kuwapa wananchi, na sisi tukawa tunawaambia kwenye mikutano. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, si ndio? Nafikiri tupate ufumbuzi hapo, kiwanda kimekaaje na tunakwendaje. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu za pekee sana kwamba tunafanyaje, lakini pia baada hali yote hii kwamba Mo kashafunga kiwanda chake, kiwanda cha hapa wanachelewa wananchi kupata mani zao, bei kuto kupanda. Labda mtuambie pia serikali ina mpango gani, labda kama mpango mbadala kuhakikisha kwamba kuwepo na uhakika sasa wa soko la chai, maana wananchi wengi sasa wana mashamba wanaacha, au wengine hawachumi chai. Pamoja kwamba ziara niliwaambia tunaomba jamani, tuendelee kuchuma, tuendelee kufanyia ufumbuzi. Wengi wameacha chai na wakina Mo wameshaacha. Tuambiwe hapa serikali sasa itakwenda na mpango gani kuhakikisha kwamba zao la chai ambalo ni kipato kikubwa sana, wananchi wengi sana wanalima chai, ni chanzo kikubwa sana cha mapato. Hilo nipelekee salamu zangu kwa Bashe, mwambie tunashukuru sana kuundia kamati ya watu ambao wamekuja, najua ni watu makini, wanasheria, kuna watu wachumi, watu wa ushirika, wote mko hapa. Tunajua tunapata ufumbuzi wa zao letu la chai. Nashukuru sana, asanteni sana.
Kwa hiyo jinsi alivyoharibu system nzima ya uendeshaji wa kiwanda ndiye aliyesababisha. Ukiangalia mfumo wa pembejeo waliozungumza, Kwa hiyo ndio hiyo ikabeba hata malipo yakachelewa, lakini pia hata pembejeo na mambo mengi ya uendeshaji pale kiwandani. Kwa hiyo source kubwa ni uendeshaji wa pale kwenye kiwanda ndio aliyosababisha yote hayo mpaka hadi tunazungumza leo. Kwa hiyo hata leo nitamani leo yupo hapa ili tuzungumze naye na mtusaidie, kwa sababu sisi kama wakulima.
Ali Mkutusa Kajangi, mwenyekiti ya mkosi ya Masele. Ninalotaka kuzungumza mimi swala la bei shilingi 366 hiyo. Kweli katika mazao yote na mimi itakuwa ndio zao moja ambalo ni la mwisho kwenye bei kwa kweli. Kwa sababu tunapoongea hivi kwamba ni kweli kama mjumbe mmoja tangulia kuongea kwamba chai inaelekea kufanyaje kufa na kupotea kabisa, kwa sababu kizazi kinachokuja huku nyuma kwa kile hakipo tayari kutunza chai kutokana na bei iliyopo, hakipo tayari. Sisi tumeweza kubadilika, hii nywele tayari ni uzee, tunaenda kupotea. Maanake inabidi warithi watoto wetu au wajukuu zetu. Sasa mtoto wako ukimwambia bwana chai inaitwa shilingi 360, mzee sasa hii biashara ya wapi? Anashangaa kweli kweli. Hii bei kwa kweli itakusaidia nini? Na utakuta siku ya siku nimetoka kuchukua mshahara nimegawa vibarua wananisaidia nimegawa. Mwisho wa siku nabakia sina chochote mfukoni. Haisaidii chochote. Kwa naomba kwenye bei kama wizara mtuangalie vizuri, asante.
Asante.
Uko haupo. Kwa utoaji wa pembejeo, yule ambaye ndio alikuwa anatusaidia kwa asilimia kubwa, Watco kutuletea pembejeo, pembejeo haipo, iletwe. Na hivi vyama vya chama cha upili, yani Lubuti Koje kwa mfano, hakina uwezo, hakina mapato ya kuweza kununua nini pembejeo. AMCOS zetu hizi zinategemea Mheshimiwa DC. Kuna makato ya shilingi 2 kwa kila kilo yanakwenda kwa AMCOS, shilingi 3 inakwenda kwa chama cha upili Lubuti Koje. Sasa hivi vyama Mheshimiwa DC ni hoi bin tabani. Lubuti Koje imekufa kwa sababu sasa mapato haina.
Sasa wakati tukiendelea na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema mambo ambayo lazima tuendelee kuyafanya. Hayo ni ya muda wa kati na muda mrefu. Lakini muda huu, moja ya mambo ambayo tunaendelea kuyafanya kupitia bodi yetu ya chai, lakini pamoja na wadau wote, ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha mfumo wa upatikanaji wa pembejeo. Sasa hiyo kupitia mrajisi, maana lazima tujue walioko kwenye ushirika ni akina nani, wakulima wa nani wamesajiliwa, ili tuwe na utaratibu wa upatikanaji wa pembejeo kwenye zao la chai kama tunavyofanya kwenye mazao mengine ya korosho, ya pamba. Kwa hiyo ni jambo ambalo halihitaji swala la muda, ni swala la utekelezaji, kwa sababu ni majukumu yetu ya kila siku. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu katika kuendelea nalo ni swala la masoko, kwamba wakati tukiendelea na kupata changamoto hizi ambao wamekuwepo Hakimu Mohamed Enterprise, tutaendelea na kutafuta masoko, wawekezaji wapya na wale ambao wameshaonyesha nia, tutaendelea kuhakikisha kwamba majadiliano ambayo tumeshayafanya, kama ni viwanda vipya na kama ni masoko mapya, hayo ndio ambayo tutaendelea nayo katika muda wa sasa. Lakini jambo lingine ambalo limeongelewa hapo ni swala zima la sura nzima ya Lukutikoje ni nani, yuko kwenye sura gani, lakini swala zima la ushirika kwenye Rungwe, hilo mradi nayo umelitake note, ambao tutaendelea nao kuhakikisha kwamba hiki chama kinasimama na kihakikishe kwamba kinawahudumia wakulima katika mnyororo mzima wa thamani.
Ndio maana tukatoa fursa.
Lingine la swala tutaendelea kulifanyia kazi kuelekea swala la bei, ni mambo ambayo tutaendelea kutatua, na maana yake kama kuna watu wamehusika, haijalishi uko kwenye sura ipi, wewe ni nani, tumeona tutakuwa tunaufanya.
Tunakubaliana ni hayo hayo tuliyosema sisi au kuna mengine. Ndio maana tukasema tuwape fursa. Lakini kama tunakubaliana hayo ambayo sisi tumeyapitia tunaweza tukaenda. Sasa mimi nawasikiliza nyinyi kwa sababu mkutano huu ni huru, hatutaki sisi ndio tu dictate nini kizungumzwe.
Moto wetu ni mkali, anayehusika anakamatwa.
Naam, mzee wangu, karibuni.
Kama ni mali zako zinauzwa, ili mradi tu uitumie nafasi yako kuhakikisha kwamba wakulima walipata hasara.
Mimi nataka tuende vizuri ili tuweze kile ambacho tufanye hapa.
Kwa hiyo naomba Mheshimiwa kweli niseme.
Kwa mkutano wa leo inadhihirisha wazi sasa kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iko kazini. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iko kazini. Kwa kweli adha tuliyokuwa nayo Wanarungwe ilikuwa ni kali, wakulima wa chai kama walivyozungumza wajumbe wenyewe mmeshajionea. Ujio wenu siku ya leo mimi imekuwa ni faraja. Kwanza nitaenda kulala usingizi mwororo leo, ninaamini.
Kama alivyoongea ndugu yangu Mwayumba, yako wazi, tumejionea yale ambayo tulikuwa nasema leo amekuja yenyewe, na ndio maana hakuna gawio. Pia salamu zifikie na nini mheshimiwa. Basi mama, Hapo umetusaidia.